Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema mtu yoyote anayekwaza wawekezaji nchini atachukuliwa hatua za kisheria.
Serikali imeshaondoa tozo zaidi ya 154 zilizokuwa zimezagaa na kukwaza wawekezaji kupata uwekezaji maeneo mbalimbali. Na sasa hatutaki kusikia mahali popote panaweka tozo zinazokwaza wawekezaji.
Waziri Mkuu amemwagiza mkuu wa mkoa wa Mtwara amchukulie hatua kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara Bwana Maisha Selemani Mtipa baada ya kumtaka mwekezaji alipe shilingi milioni 31.6 kwa ajili ya gharama za vikao ili aweze kupatiwa eneo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunasisitiza hili na tunatekeleza na kuhamasisha na kutoa wito kila siku kwenye vyombo vya habari, bado wachache hawaelewi. Mfano wa watu ambao hawajaelewa malengo ya serikali ni halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Juzi tumepata mwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisikilize vizuri. Tumepata mwekezaji ana nia njema na kuja kuwekeza Mtwara, na anataka apate eneo la Rudipe sijui lililoko Mbawala ili awekeze. Halmashauri mnamwandikia barua ngumu kabisa ya masharti ambayo yatamkatisha tamaa asirudi tena Mtwara kuja kuwekeza.
Amesema Bwana Mtipa amemwandikia barua mwekezaji wa kampuni ya MBR International Company Limited akimtaka alipe shilingi milioni 31.6 kwa ajili ya kulipa kamati mbalimbali zikiwemo shilingi milioni 1.95 kwa ajili ya kamati ya management ya halmashauri, kamati ambayo ilimshangaza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kueleza kuwa hajawahi kuisikia kamati ya aina hiyo mahali popote pale nchini Tanzania.
Mnamtaka awalipe milioni 31 kwa ajili ya vikao vyenu, milioni 31 laki sita na 31 elfu ili awalipe nyie mkae vikao kwa ajili ya nini? Ni usumbufu kwa mwekezaji. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya upo hapa? Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ameenda wapi? Huyu mkurugenzi kaimu wake yupo? Anaitwa Maisha Selemani Mtipa. Ndio wewe Maisha Selemani Mtipa? Haya, njoo hapa jirani. Huyu anamwandikia mwekezaji mwenye kampuni inayoitwa MBR International Company Limited kwa barua yake ya tarehe 25. Anamtaka mwekezaji huyu amlipe mkurugenzi huyu milioni 31 laki sita thelathini na moja elfu ili alipe kamati ya management ya halmashauri. Hivyo tuna kamati ya management ya halmashauri kwenye halmashauri. Huko ni kukwaza wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughulika na huyu. Hayo sio maelekezo ya serikali. Hatuwezi kuwa unatoa maelekezo yako binafsi. Huyu ni mwekezaji anaomba ardhi. Mheshimiwa, si umesema ardhi ipo? Sasa mbona unataka kumkwaza yule baada ya kumpa ardhi wanamtoza milioni 31 laki sita sabini na tano ili walipwe madiwani milioni 17 kwa ajili ya kukaa kikao, ili ilipo kamati ya fedha. Kamati ya fedha ni madiwani hao hao, ili alipe kamati ya management. Hivyo kuna kamati ya management. Mimi ndio kwanza nasikia. Huu ni utaratibu wa wapi? Huku ni kukwaza uwekezaji mkoani Mtwara, lakini una send message mbaya kabisa. Huyu mtu anatoka Uarabuni, kasafiri kote huko mpaka hapa Tanzania, anataka kuja Mtwara, amechagua eneo hili la Rudipe huko Mbawala huko, wewe unamwekea masharti. Nani alikupa maelekezo? Nenda, huna la kusema. Mkuu wa mkoa shughulika na huyu, na utakuwa mfano wa halmashauri za mkoa wa Mtwara na halmashauri zote nchini.
Amesema mtu yoyote anayekwaza uwekezaji nchini kwa kuwasumbua wawekezaji atashughulikiwa.
Yeyote anayekwaza uwekezaji nchini kwa kuwasumbua wawekezaji tutamshughulikia.
Msituharibie wawekezaji. Mtwara ni mahali sahihi pa kuwekeza, ni kauli aliyomaliza nayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku akionyesha kukerwa na kitendo hicho.
Usituharibie uwekezaji. Mtwara ni mahali sahihi pa kuwekeza, usituharibie.
Ametoa agizo hilo Ijumaa Novemba 1, 2019 wakati akifungua kongamano la uwekezaji na maonesho ya biashara mkoani Mtwara lililofanyika kwenye viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtwara.